Wazee ndio wamenitenga kabisa, hawana muda na mimi.
Mm.
Kwa tu nipo na huyo mama tu hapa nasaidia, lakini ukifikiria wazee, ukiambia anakwambia si hatuna hela za kukutibu wewe, utajua mwenye ukifa basi.
Mm. Ndio nakwambia wazazi wako nakwambia ukifa.
Basi sitakuja kuchukua maiti tutaenda kuzika.
Naam, mtazamaji wa DTV, nimepokea taarifa ya kusikitisha muda huu. Tulikuwa na mpendwa wetu, ndugu yetu Ramadhani. Nadhani watu wengi wanamfahamu Ramadhani. Ni kijana ambaye alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya figo, lakini pia mara mwisho kwenda kumtembelea ilikuwa ni kule Gongo la Mboto. Ramadhani huyu alipata wasaa kutangazwa na vyombo vya habari vingi, lakini pia mimi nilipata wasaa kwenda kumsalimia na pia kuonana naye, lakini pia kwenda kumsupport kwa chochote kile kitu ambacho naweza kumsupport. Lakini asubuhi ya leo nimepigiwa na mtu ambaye alikuwa ni wa karibu yake sana na kunijulisha kwamba Ramadhani hatuko naye tena, ameondoka katika uso huu wa dunia. Kwa hiyo tutampigia simu mtu ambaye alikuwa karibu, atatuelezea nini chanzo cha kifo cha Ramadhani. Lakini mara mwisho nakumbuka alinitumia video ambayo Ramadhani alikuwa anapumilia mipira huko ICU. Nitaongea na msaidizi wake ambaye alikuwa naye mara kwa mara, ambaye ndo anajua afya yake, lakini pia ndo anajua nini chanzo ambacho kilimpelekea Ramadhani mpaka akafariki. Nitampigia simu hapa, nitaongea naye na atatujuza nini ratiba ambayo ameipanga. Tunakumbuka mara mwisho Ramadhani tuliongea na familia yake, lakini Ramadhani alikuwa analalamika sana kuhusu familia yake na wazazi wake kana kwamba wamemtenga. Nakumbuka mara mwisho aliniambia kuhusu, tuliongea kuhusu wazazi wake, lakini pia ilionyesha wazazi wake hawako pamoja na yeye, lakini pia alisema ni sababu ya umaskini ambao pia wazazi wake wameamua kumfanyaje, kumtenga. Kwa hiyo nitaongea na dada ambaye alikuwa anashughulika mara kwa mara na Ramadhani, atatujuza yeye ilikuwaje mpaka kifo cha Ramadhani. Tena kumpigia simu hapa niweze kuongea naye mradi aweze kutujuza mengi zaidi yanayoendelea na nini hatima ya msiba huu, watasafirisha au nini kingine kitaendelea. Ngoja nimpigie simu hapa niweze kuongea naye. Simu yake inaita hapa, tuweze kuongea naye tujue nini ambacho atatupa ratiba ya huko.
Halo.
Halo dada.
Habari.
Salama, poleni na msiba.
Tunamshukuru Mungu tumepoa.
Poleni sana.
Asante.
La msiba, wewe umepata lini taarifa kwamba Ramadhani amefariki?
Ramadhani amefariki jana Muhimbili, alikuwa Mwaisela namba 6 ICU. Amefariki jana saa 7 usiku.
Alienda lini hospitalini?
Hospitali alilazwa Amana wiki 3. Baada ya hapo tukapewa rufaa ya kwenda Muhimbili. Tulipoenda Muhimbili amekaa siku 7 tu.
Siku 7 tu. Na
Wodini amekaa siku 5 ICU, wodini siku 6, ICU siku 1.
Na ulivyompeleka mara mwisho Muhimbili, madaktari walikwambia nini ambacho haswa kinamsumbua zaidi?
Lama alikuwa na matatizo ya figo kama ilivyo kawaida, lakini ikaja kugundulika kwamba chekecheo zake za kupitisha protini zimetanuka, kwa hiyo zinakuwa zinachuja protini kwa njia ya mikojo.
Ndio.
Kwa hiyo akawa amezuiwa kunywa vimiminika kwa sababu protini zake zinakuwa zinapita kwa wingi, machekecheo yake yametanuka.
Ndio.
Kwa hiyo ilitokea changamoto tena ya machekecheo ya protini yakawa yametanuka.
I say, poleni sana. Nadhani wewe ndo ni mtu wa karibu sana, ulikopo na Rama ni sana, ulikuwa na nadhani ulikuwa na Rama muda mwingi sana. Ni mambo gani ambayo Rama alikopo anapenda sana kuongea na wewe?
Mara ya mwisho nimeongea naye ilikuwa ni siku ya Ijumaa, maana nilikuwa nina deni Muhimbili, alikuwa amesharuhusiwa na anaendelea vizuri. Kwa hiyo nilivyokuwa nalipambania lile deni, akaniambia kwamba mama, jitahidi tu kwa sababu sasa hivi tumepata hii bima ili kusudi Jumatano nianze kliniki Muhimbili. Kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa na kliniki, tulisimama kwa ajili ya pesa ya kumwona daktari na dawa ilikuwa inatukosa kulingana na hali, mimi ndio baba ndio mama. Kwa hiyo nikawa nashinda haendi kliniki.
Na nyie kama nyie ndugu, na we ni mtu wa karibu, nadhani Rahma si ndugu yako, ni mtu tu ambaye ulimchukua kwa ajili ya kumsapoti. Mmejipangaje kwa ajili ya kuendesha msiba wa ndugu yetu Ramadhani?
Kwa kweli mbili ni kwamba tulikuwa tujamaliza, na hapo akaniambia tena niende nikaihakiki bima wamlaze upya, kwa maana walikuwa wameshamdischarge ili aondoke nyumbani, tulikuwa tunasubiriwa kulipa deni. Kwa hiyo mpaka nafika tu Muhimbili nilikuwa na hela kama 80,000 na zenyewe ni katika kukopa. Wakasema kwamba nikalipe deni. Kwa hiyo mimi nilivyo wakaniambia nenda kwanza kaingize hiyo hela. Mimi nikaenda kuingiza bila kujua kwamba hali ya mtoto wangu imebadilika. Basi baada ya hapo mpaka tunapata taarifa mtoto amepelekwa mochari, mpaka sasa hivi sijui chochote, sijui tunamzika wapi, sijui tunafanya nini. Ndio watu wa mtaani wamejaribu kuzunguka huko na daktari, sielewi chochote, sijui tunasafirisha. Kama unavyojua baba yake alikuwa anamwambia amsamehe kulingana hawezi kutibu maradhi ya figo.
Na mara mwisho Rama aliongea vipi kuhusu wazazi wake?
Rama alikuwa ananiambia, mama wewe nisaidie tu, mimi nikishapona nitafanya biashara, nitatembeza mayai kama zamani, nitakusaidia kulipa madeni, kwa sababu mimi wazazi wangu wameshanikataa mama, kwa hiyo ukiniacha mimi sitaweza kupata tena msaada sehemu.
Waisee. Na taarifa ya wazazi wake wote wawili umewapa taarifa?
Mpaka jana alivyokuwa amekata kauli, nikampigia babake simu, wanakijiji wakamtafuta kwa sababu hana simu, akaniambia kwamba nimtumie nauli ili aje kumuona mtoto. Nikamwambia mimi nitakutumia nauli, nitatoa wapi? Akaniambia mimi na mwanamke sasa hivi ana mimba ya kujifungua, inabidi kesho nimpeleke zahanati. Kwa hiyo na umauti ulipopata mtoto, nikawapigia wanakijiji waende kumwelekeza. Nafikiri na wamesema wanajiandaa, wako njiani, wengine wanakuja kutoka Tanga.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wanakijiji wengine wanakuja kutoka Tanga.
Maana nimepata taarifa kwamba kuna baba amesema yuko njiani anakuja.
Na mzazi wake, babake mzazi?
Mpaka sasa hivi sijajua kama anakuja au aji. Lakini hao ndio hiyo taarifa. Kwa atakapofika huyo anasema ametoka Tanga ndo tutajua.
Hatima nini kwamba mnaweza mkasafirisha au mnaweza mkazika huko huko.
Au tukazika, kwa sababu hata pesa hakuna. Maana hata maharage wametoka watu wa mtaani kwenda kukopa dukani ili watembeze daftari waweze kwenda kuyalipia hayo maharage.
Wase. Poleni sana. Na mama yake ulijaribu kumpata?
Mama yake nilishawahi kumpata siku moja akaniambia naumwa nimtumie 10,000.
Yaani wewe unauguza mgonjwa alafu mama yake tena anataka ndio umtumie pesa.
Alikuwa anataka nimtumie pesa, ndo Rama akachukua simu akawa amegombana naye.
Kwa hiyo mpaka mara mwisho Rama anaumwa lakini alikopa haelewani na mama yake, si ndio?
Alikuwa haelewani naye, na pia baba yake alipokuwa amemwambia kuna siku alitamaa akasema, sasa nyie mnavyosema mmenisamea, mnataka mimi niishije? Kwa sababu dakika za mwisho Rama alikuwa ameshakuwa na hasira.
Kwa ina maana Kwa ina maana wazazi wake walisema wamemsamehe kwa kila kitu.
Alianza kuwa na hasira.
Ina maana hata akifa ina maana
Nafikiri ulimfanyia ile interview aliongea kwamba wamemsamehe, wao wanadai kwa sababu maradhi ya figo ni makubwa hawezi kuyatibu, kwa hiyo ndio maana walikuwa wamemweka ndani. Nafikiri video yake ya pale alipokuwa mle kijijini kwenye kitanda cha kamba unaye.
Nayo. I say pole sana, pole sana. Na tuta hapa watu wa DTV wanamfahamu Ramadhani na nimeshakumrusha hapa zaidi ya mara 3 au mara 4. Kama watakuwa wamewezesha kwa kiwango chochote, basi mtu anaweza kutuma hela lambilambi, basi atatuma.
Ndio.
Na nitajie namba ambayo mtu anaweza kukupigia simu kujua labda msiba uko wapi, lakini pia kama mtu atashindwa kuja anaweza kukutumia hata pesa lambilambi shilingi 1000, 2000, 3000. Nitajie namba yako ya simu.
Kuna namba ya Airtel ambayo ni 0694 07 98 93. Alafu namba ya Tigo ni 06 59 63 67 79.
Basi sawa, poleni sana. Basi utakuwa unanijuza kwa chochote kitu ambacho kinaendelea, lakini pia pole kwa wakati mgumu kama huu. Nadhani ni msiba wako wa kwanza kukutana nao, lakini naamini kila kitu Mungu yuko nawe.
Amina, na sijawahi kwa kweli kufiwa, hili jaribu ni kubwa.
Aisee, pole sana.
Asante.
Haya. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia, huyu ndo mtu ambaye wa karibu alikopo na Ramadhani, na mnakumbuka historia ya Kwao Ramadhani tuliongea naye na nyie mnajua kabisa aliongea nini kuhusu wazazi wake, lakini msaada wa mwisho alikuwa ni huyu dada ambaye alikuwa anamsaidia. Alimtoa kijijini kana kwamba wazazi wake walimfungia ndani, wakamwambia bwana, huu ugonjwa wake ni mkubwa, sisi hatuwezi kumtibia kwa chochote. Kwa hiyo alimfungia tu ndani. Kwa hiyo alihangaika kama roho ya binadamu kuja kumtoa kijijini kumleta mpaka huku mjini Dar es Salaam, ambapo alimtoa kule Tanga akamleta huku Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuweza kumtibia. Lakini pia kama hivyo hatuko naye tena leo hii. Ramadhani amefariki, ameondoka tena katika uso huu wa dunia. Kwa yeyote ambaye anaweza kufanikisha kumwombea dua, basi amwombee dua. Kwa yeyote ambaye ataweza kufanikisha, bwana nataka nije kwenye msiba wa Ramadhani, basi namba za simu ziko hapo chini, pigia simu dada akuelekeze kwenye msiba wa Ramadhani, basi uende kwenda kumpumzisha ndugu yetu katika makazi yake ya milele. Lakini pia kama ambao unashindwa kutokea kwenye msiba, kama unasema mimi na chochote kitu 1000 2000 ambayo kinaweza kuwezesha katika kuweza kumpumzisha ndugu yetu, basi unaweza kutuma chochote kitu kwa namba ambayo inapita hapo chini. Pia unaweza kumsaidia kwa chochote kitu kile. Kwa hiyo nakusihi mpenzi mtazamaji wa DTV, endelee kusupport watu wote ambao nawaleta hapa kupitia DTV. Ulikuwa kimya cha muda mrefu sana, watu wengi wamenipigia simu, Fabi mbona uko kimya kimya? Ni changamoto tu ambazo zilitukuta, lakini sasa tumerudi hewani na tutaendelea kurusha habari kila siku.